Sasa hivi tuko kwenye kukamilisha miradi mingi na zoezi tunaloendelea nalo saizi ni la maunganisho mapya, lakini kwa bahati mbaya kumeibuka wimbi kubwa la vishoka ambao wanafanya vitu ambavyo si sahihi, wanatapeli sana sana waombaji wa maji. Maombi ya maji yanapokelewa ofisi za MORUWASA. Utapewa control number ambayo utalipa kwa taratibu za serikali. Kinachofanyika sasa hivi, baadhi ya vishoka wanapita mitaani na kurubuni watu kwamba ukitoa hela kiasi kadhaa, mimi naweza nikakufanyia mpango ukapata maji kwa haraka. Lakini jamani, niwaombe waombaji wa maji ndani ya manispaa ya Morogoro na maeneo tunayosimamia wafate utaratibu. Vishoka wamekuwa ni kero, wengine wanatumia hata t-shirt za MORUWASA. Mtu yuko tayari kutafuta t-shirt hata sehemu ambayo ina nembo ya MORUWASA, lakini apate fursa ya kumtapeli mteja. Kwa hiyo kumekuwa na wimbi kubwa la vishoka. Mimi bado naomba na nisisitize kwamba kila muombaji wa maji afike ofisi ya MORUWASA. Sisi tutajiridhisha kwa kumtuma fundi wetu akafanye survey na kutengeneza estimate ambazo mteja atapewa kwa ajili ya malipo.
Kidogo kuanza, umeanza 2021, kwa hiyo tunategemea mradi unaisha 2026. Na kazi nyingi za ujenzi zitaanza kuanzia mwezi wa 11, package namba 1 Mindu, ujenzi wa mtambo wa mafiga pamoja na jengo. Tunategemea mwezi wa 11 wakandarasi watakuwepo. Lakini package namba 3 na 4 ambao ni usambazaji maji pamoja na ukarabati wa maponti, tunategemea mwaka kesho labda mwezi wa 4, kwa sababu mpaka saa hizi kuna msanifu ndo anafanya usanifu. Tukipata hizo usanifu tuanze kufanya process za manunuzi mpaka kupata wakandarasi. Kwa hiyo tunategemea labda mwezi wa 4 mwaka kesho.
Kwamba huduma ya maji Morogoro inatolewa na mamlaka hii ya MORUWASA, na mahitaji kwa sasa hivi kwa Morogoro ni lita milioni 81 kwa siku, na uzalishaji tunaoufanya mpaka sasa hivi ni lita milioni 41 kwa siku. Kwa hiyo takriban asilimia 51 ndiyo ambayo tunatoa huduma, na zilizobaki bado imekuwa ni changamoto katika utoaji wa huduma hiyo. Sasa hali hiyo inapelekea kutoa huduma yetu kwa mgao. Kwa kama mnavyoona ni upungufu wa asilimia kama 49 ambazo zinakosekana. Kwa hiyo tunaweka mgao ili kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya hii ya maji. Tunafahamu kwamba huduma ya maji ni takwa la hitaji la msingi la kila mwanadamu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kila mmoja anapata hata kama ni kwa muda.